Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na kitu.
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hivi aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Eti amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
We guys, I think umeona venye imekuwa. Imebaki na Mama Charity and I'm hoping tutajaribu kuongea tuone kama kuna venye tunaweza tafuta suluhisho juu penye imefika saa hii walai ni kubaya. Mama Charity, we umeamua kabisa kabisa.
Yes. Ai, mi kwangu hawakai.
Mm.
Hata huyo Maina nimemwambia haingii hapa kwangu na hakai hapa kwangu.
Mm.
Sasa ananiletea mama yake na yeye mwenyewe hata hakaangi hapa.
Sasa ndio inaonekana ni kama anataka kukaa.
Hapana, simtaki, si nilimbembeleza karibu sijui miezi ngapi arudi nyumbani, alikataa.
Mm. Mm. Mm.
Hii nyumba ni mimi nalipanga.
E,
Nakaanga hapa. Sahii wameongea vibaya, wakaniongelesha vibaya mpaka nikaendea kijana wangu nyumbani.
mm.
Sahii nakaa na kijana wangu hapa.
Ni kweli.
Tena aniletee mama yake. Na hata shamba kusema ukweli sio mimi nimeuza.
Ni kweli, ni kweli.
Sio mimi nimeuza shamba yao.
Mm.
Akuja nilimbembeleza akuje kitambo alikataa. Saa hii simtaki, hata huyo Maina hakai hapa na hata mama yake hakai hapa. Nakaa peke yangu.
Umeamua.
Sitaki mtu, nimeamua.
We.
Nimeamua. Sitaki mtu. Hapa kwangu hawakai.
Eh.
Hawakai, wajue kwenye wataenda kukaa. Si umeona hata Charity venye amefanya?
Mm.
Alitoroka. Eh? Na mpaka saa hii baba yake ati ndiye anataka kurudi hapa kwangu. Hakai hapa kwangu, sitaki bwana tena.
Mm.
Aa, mi sitaki bwana. Wacha nikae peke yangu. Hapa kwangu hawakai kwa sababu hii nyumba nimeng'ang'ana, alitoroka kitu miezi 3 hivi imeisha, mi ndio nimekuwa niking'ang'ana kwenye nitatoa rent. Nalipa. Kazi yangu ndio hiyo wamenisumbua mpaka kazi hata sikuwa nafungua. Saa hii juzi hata ndio nimeona customers wameanza kurudi. Eh?
Mm.
Tena saa hii tu makastoma wameanza kurudi, nimejijenga tu kidogo tena niletee mama yake hapa. Na si ati anakuja kiuzuri, anakuja juu ya mashida. Akuja nimpeange nini? Na tena iko wapi hata space ya kukaa hapa? Hakuna. Tena hata siwezi kaa na yeye mimi huyo mama. Kwanza wakiwa watatu hivi, sijui kama nitawahi wataka karibu na maisha yangu hata kidogo. Waende kabisa. Sitaki mtu.
Shamba imeuzwa. We, kubaya.
Sasa anadanganywa na Charity ati mimi ndio nimeuza shamba. Nauza shamba nipeleke wapi? Eh? Nauza shamba hata nipeleke wapi? Hiyo hata si nilikwambia tu Charity lazima atatafuta mpango. Juu mission ya Charity ni kuchukua mali auze yeye, hana haja na baba yake. Ako na haja na mali, ako na haja na pesa.
Mm.
Na tukichunguza vizuri, hii story yote Maina anajua. Na anajua kabisa Charity ndio wao ndio wameuza shamba. Na unaona saa hii ameanza kuwageuka. Hawataki. Kwani mimi ndio mjinga? Mimi ndio mjinga niwaitikisha arudi hapa? Kama wanataka kurudi warudi hiyo Gishagi. Wakitaka kuenda kularanga hapo nje walale, lakini kwangu hawakai. Sitaki mtu sasa.
Kwako ni no.
Hapana, kwangu ni no. Sitaki ili hata hivyo nilikuwa nimechukua mtoto wangu. Sitaki mtu kwangu. Nimeteseka ya kutosha.
Mimi hata nimestuka juu unajua wakati umetuacha pale wameamua tukuje huku. Si unaona nimewaleta. Juu mimi si nilikwambia nasaidiaga kila mtu.
Yeah.
Sasa nimestuka kuona venye imekuwa. Wana insist kukaa hapa na nikiimagine Maina tulikuwa tunamuendea kwa Charity na nguvu.
Anakataa kabisa. Huyo mama nimejaribu tuongee kia uzuri, amekataa kabisa.
Saidi anataka ku eh eh kweli
Nilienda nyumbani akanifukuza, hataki kusikia, anaona tu makosa yangu yote ni yangu, hataki kunisikiliza.
ni yako kweli.
Sasa anakuja tuongee ama tukae chini ama kijana yake arudi hapa tufanye nini? Kwani hapa ni Gishagi? Hapa ni kurent na rent nyumba. Hapa nimekaa juu ya pesa yangu na hapa hawakai. Mi nimezoea sahi kwa for now nimezoea hii maisha ya town. Si kama venye nilikuwa nakaa Gishagi. Kazi yangu saa hii hata nimeona customers wameanza kurudi. Mi sitaki usaidizi ya mtu, sitaki kukaa na mtu. Huyo Maina aende na kwa nini Charity hataki shosho yake aende akae huko kwake?
Amekataa. Kwanza
Anakataa kwa nini na baba yake wanakaanga na yeye? Kwani wanataka kunibeba ujinga aje baba ya
najua hata ameambia babake akijaribu ampeleke huko atajua ajui. Mi nikaanza kuona kuna mambo fiche pale ambayo inataka kuchibuka. Na si yetu inakuanga ichibuke tuanike. Yeah.
Na sasa unaona anakataa na ukija
Juu Unaona venye wewe ulitoka ukaenda pale wakati umetuacha. Charity karibu apige babake.
Yeah?
Karibu ampige.
Na ndio nakwambia Senior Dave, kuna kitu wanaficha.
We, ni kubaya.
Kuna kitu wanaficha.
Mm.
Hii shamba Charity kuna kitu anajua.
Kuna kitu wanajua na venye nimeona hawezi enda sana kama hawajakosana na babake.
Kuna kitu wanajua. Haizi.
Venye nimeona. Unajua amemsimama hivi akamwambia jaribu.
Eh?
Yeah.
Baba yake mwenye atakaki kuona akiguzwa na mtu.
Mpaka ikafika pahali akaniambia nataka Senior Dave unisaidie. Ukijua venye alikuwa ananipiga bana. Akiniambia ni mimi naharibu. Ameniambia na mdomo yake, Senior Dave, please help me. Nisaidie. Sijui nifanye nini. Nakwambia Charity amesimama hivi. We!
Sasa mimi ndio alikuwa na expect nikuwe mpole.
Hata I wish ungekuwa tu hapo ujione.
Wakiamua kukuja kwangu wakuje tu na mabagi zao tu waingie hapa kwangu.
Nikama.
Hata kwangu hawaingii. Hawaingii. Huyu mama nilijaribu kumwambia ajihadhari Charity na Maina. Akaona mimi ni mjinga. Chuki yake ndio imemfikisha hapo. Ameishi kunichukia. Nimejaribu kumwambia huyu kijana wako tu naonanga tu anaongea tu, Maina hananga makelele, hata hatoangi sauti kutoka kitambo. Maina huwezi ona akitoa sauti, anaongeanga tu pole pole. Kwa hivyo hata akikufanyia vituko tu unaonanga tu huyu ni mtu mpole.
Anafanya pole pole akicheka.
Akicheka tu, anafanyanga tu vituko zake.
We?
Hutawahi muona ati ametoa ukali, hutawahi muona akiinua sauti. Maina ni mtu mpole, lakini vituko zenye anafanyanga mi ndio namjua vizuri. Naambianga mama yake, mi namjua kuliko venye wewe unamjua na ni mtoto wako. Hasikii, lakini saa hii atakuja kujionea.
Sasa anajionea mwenyewe.
Atakuja kujionea. Saa hii Charity anamkataza asiende huko, juu anajua lazima mama atajua ukweli, na ndio maana kwanza anatorokea ngori mapema kabla hajajulikana. Juu hii shamba hakuna mtu mwingine ameuza, ni huyu Charity.
Sawa huyo. We?
Kama alikuwa amejaribu kuuza yangu na yake.
We, isipokuwa ni venye tulifugiza shamba ikienda.
Sasa ndio ningekuwa nalia kama mama. Ningekuwa nalia kama mama. Sasa ningepoteza kila kitu. Lakini saa ile niliona kale kampango kenye ako nayo, nilijaribu mpaka kuambia Maina, huyu msichana wako hana haja na wewe. Unaona hata venye alifanyia Tony. Alikuwa anatumiwa pesa kutoka Mombasa, wanakula na wanaume wengine. Sasa si hata wewe tu anakutumia, anajifanya anataka mkue na yeye, lakini kuna kitu najua babake hana kazi na hana pesa, kwa hivyo hangetumia jengine.
Kweli.
Angetumia tu achukue mashamba auze ndio wakae na yeye vizuri, na akishachukua nini aende. Mi ndio najua Charity. Charity ni kisirani, si ati ni mtoto wangu, lakini namjua vizuri. Huyo mtoto ni kisirani. Sahi utaona venye Maina atafanyiwa na huyo Charity. Kama mishoni yake imeisha utajionea. Na kama ni ukweli ni wao wameuza shamba, hawatakaa hata na huyo Charity.
Nitajionea.
Charity namjua vizuri sana. Kazi yake tu anatakanga tu pesa.
We,
Akishapata pesa ni hivyo amemalizana na wewe hivyo.
I can't wait to see. Inakuwa ni hivyo.
Hiyo ndio tabia yake. Hata kwa wanaume wenye anakuanga na wao, hiyo ndio tabia yake. Akisha kuchukua pesa yenye anataka ni hivyo, anamalizananga na mwanaume hapo hapo na anaenda zake.
Anaenda kujikalia.
Anakuanga kisirani hivyo. Sasa ukiuliza kama Tony waliulizana nini, anapewa kila kitu. Lakini hana haja na Tony, hana haja na Tony.
Lakini hawa watu naogopa wasikue bado wako na Tony.
Juu hata Tony
Juu kuna venye tulikuwa na interview ingine na Tony pahali. Nikimsaidia venye watarudiana na bibi yake, yule bibi yake, si unamkumbuka yule Lucy?
Ule mwingine.
Sasa tukiongea pale, yeye aka deny wife na akasema anataka charity, akaachiwa watoto. By the way, Tony sahii anakaa na watoto.
Ai?
Sijui what was the agenda, but nikiangalia ni kama kuna hiyo kitu ambayo imefichwa, but itakuja kuchipuka.
Na ni nini anatakanga Charity hivyo, na anaonanga venye Charity mpaka tabia zenye amefanya mbaya ya kukaa mpaka na baba yake na bado anafuatana na hata huyo kijana ni mjinga sana.
Si ndio nashindwa hawa watu. Na akaniambia
Ni nini anashinda akifuatana na Charity na anaona Charity venye ako na tabia mbaya mpaka ya kushikana na baba yake. Na bado tu anafuatana na Charity. Kwani haizi kaa na huyo bibi ama atafute msichana mwingine ama kuna kitu ingine anaficha?
tutajionea. Tutajionea.
Lakini hapana, Tony ni mzuri. Tony.
Tutajionea tu. Najua mambo ambayo imenafanyiwa gizani, si unajua lazima ikuje to light.
Hii familia itakuja kunionyesha mambo hii.
Si ndio?
Tia kuje kwangu. Kwa nani? Hapana, hiyo nimekataa na nimekataa.
Lakini nikuulize Mama Charity. Nipo nikuulize hii swali. Wakati tulikuwa tunaenda kwa mother in law, si ulikuwa unaenda tu juu unampenda?
Mimi hata sikuwa na shida na yeye.
Kwa nini nafikia saa hii hutaki kumsamehea? Kwa sababu mimi nilikwambia natakanga pahali kuna amani. Na juu time imefika ya kutafuta amani yenye tulikuwa tunajaribu kuitafuta inakataa. Si ujaribu venye at least utamsamehea.
At least tujue hata kama ni nyumba tutamkombolea, kwa sababu unajua kaizaenda akufe tena utaanza kuregret. Please, msaidie tu ujue venye utafanya. Tengeneza moyo ikuwe safi tu tafadhali.
Kai, kulingana na mambo yenye wamenionyesha mimi, kai, Senior Dave akiukweli, mi akisiwezi pata nafasi kwake. Hapana. Mi mambo yenye wamenionyesha, ujue hii si mara ya kwanza tumeenda na wewe nyumbani mara ngapi?
Mimi nakuomba tu kwa respect yangu.
Mbili. Na wewe unajua kabisa mimi sikuwa na ubaya na huyo mama kabisa. Lakini nimejaribu kumbembeleza.
Unajua tunaambiangwa kama ukiangalia hata Bible inasema hivi, saa hii tuseme umekosea sana.
Karibu miezi 3.
Ifike pahali unataka kuomba msamaha kwa Mungu, si atakusamehea?
Sikatai.
Si unasikiaga hata mwizi Mungu anaweza msamehea. Mimi nikiangalia naona tu uweke hiyo mambo chini kwa sababu huyo ni mother in law. Hata basi uende wapi ama uende wapi, hata remain kukuwa your mom, eh?
Mimi hata nimemvumilia miaka mingi sana. Si uliona venye anakuanga na chuki na mimi?
Ni kweli.
Nimeishi kumvumilia miaka mingi sana. Ya kwanza nilikuambia, unaona huyu Maina? Maina tukioana hiyo time enyewe tulikuwa tumekaa maisha mzuri. Ilifika mahali Maina akakataa kazi kabisa. Na hapo ndio mama yake alianza kisirani. Sasa hebu niambie Senior Dave, wewe ndio unaenda kazi. Wewe ndio unaenda unafanya vibarua huko, unafanya nini? Watoto wameshakuwa wakubwa. Na mama yake anaona ati wewe ndio unapewa pesa yote. Na saa hiyo hata mwanaume mwenye uko naye kwa nyumba, hata wewe mwenyewe hakusaidii. Wewe ndio unaenda kutafuta pesa huko.
Mimi najua kitu nataka tu uiangalie in this way. This is your mother in law. Na ndiye alikuzalia bwana ambaye mmezaa naye watoto hao wote. Na saa hii umeona amekuja na analia sana asaidiwe.
Lakini simtaki tena. Mimi si daughter in love wake tena, in law wake. Mimi si daughter in law wake tena. Si walinifukuza. Mi nimeamua kuachana na wao kabisa, mi siwataki hata kidogo. Mimi sitaki kukaa kwa hiyo familia tena. Kama ningekuwa na haja ya kurudiana na Maina, ningerudisha mama yake na hata tungekaa na yeye hapa. Lakini mimi story yangu na Maina nilimaliza hivi hivi mpaka kwa mawazo yangu. Na si ati nakwambia hivyo juu ya hasira. Na si ati nakwambia hivyo juu ya nini. Imagine kutoka, unaona tangu tuanze hii story nani, nimeongeleshwa na watu, watu wameniambia tu niachane na vitu zingine. Enyewe watu wamenisaidia sana na nashukuru sana. Watu wamejaribu kunipea advice. Na for sure nimeona mimi ndio nilikuwa mjinga. Juu nilikuwa naona, nilikuwa karibu kukufa. Ningekufa ningeacha watoto wangu wapi?
Kweli.
Lakini sahi kama ningekuwa na haja na Maina, mama yake ningeitikia akae hapa. Lakini sina haja na Maina tena, hata Charity sina haja na yeye. Nimekaa kama na kwa hii sahi kwa mawazo yangu nataka kufikiria Charity alienda hivi na miguu akapotea ama nikazika. Na mi sina haja na Maina, na kama ningekuwa na haja na yeye tungediscuss na tungekaa chini tuongee.
Usiseme hivyo.
Lakini sasa tunaongelelea nini?
Lakini usiseme.
Maina ndiye amefanya tushikane na huyu mama. Huyo ndiye amefanya nijue mama yake. Na kama alipotea kaenda kukaa na msichana wake, sasa mimi mama anakuja huku kama nani? Anakuja kama nani hapa? Mi simtaki. Haezi kaa hapa, anakuja na jina ya nani? Na anakuja kukaa hapa kama nani? Hapa si kwa Maina, hapa ni kurent, nimerent. Hapa si kwa Maina. Kama ni kujenga ama ikuwe ni nyumba yao, hiyo ingekuwa kesi ingine. Lakini hapa ni kwangu. Anakuja kufanya nini hapa? Alitoroka. Rent mimi ndio najisumbuanga. School fees yeye huyo mtoto mwenye alikuwa nyumbani mimi ndio nilikuwa najua inatoka wapi. Sasa hebu niambie, sasa anakuja kunifanyia nini yenye hakunifanyia hiyo time? Nimeng'ang'ana na yeye arudi nyumbani alikataa. Na venye amekataa si akatae na akae kabisa. Sina haja na yeye tena, roho yangu ilitoka kwake kabisa, mimi hata uanga simfikiri hata kidogo. Kitambo mpaka usingizi nilikuwa nakosa usingizi. Ilifika mahali mpaka nataka kujiua juu yake. Na kama nilisurvive simtaki tena. Simtaki tena. Wa mucoka niguo ũrĩaga mũndũ. Sitaki, sitaki na nimekataa. Hakuji hapa tena. Juu huyo mama akiingia hapa nikwambie Senior Dave, huyo ndiye atafanya Maina arudi hapa. Na Maina akirudi hapa, Charity ndio ataanza kisirani yake hapa. Na sitaki maneno tena, na sitaki drama zao tena. Sitaki hata kidogo.
Na kama unaogopa Charity asilete kisirani tena, na what if maybe waachane na Maina ambaye ni husband yako, utarudisha Maina kwako?
Simtaki tena. Simtaki kwa maisha yangu tena. Nimeachana na yeye na simtaki. Na ndio nasema hata huyo mam hana shida. Lakini simtaki juu sitaki Maina. Kwa hivyo nakaa na yeye kama nani?
Nakaa naye kama nani? Maina ndiye alifanya tushikane. Maina ndiye nafanyanga tu niite huyu mama. Lakini kama Maina hayuko nakaa na yeye kama nani? Siaende kabisa, siwataki. Wacha niendelee na maisha yangu. Wacha niendelee na maisha yangu. Sahi kama vitu zangu niliweza kusave vitu zangu, sitaki kisirani nyingine. Hiyo tu ndio ilikuwa inanipea stress. Ni save tu vitu zangu, niendelee maisha yangu. Hiyo tu ndio ilikuwa inanipea stress. Juu nilijua kutoka mwanzo Charity hana haja na bwana yangu, hana haja na baba yake. Ako after marriage, juu namjua vizuri. Si kitu ingine ako na haja nayo. Alidanganya baba yake, wakuja wakae na yeye, ndio huyo wakakuja, ndio huyo. Hata sijui mimba kama ni yake ama ni ya nani, sijui. Na hata sitaki kujua juu huyo Maina simtaki tena, aenda kabisa. Hata hizi manguo zake zenye alibakisha huku, kicheza na mimi nazichoma. Sizitaki. Nachoma, kama hata kujia nachoma, nitampigia simu.
Nasikia umemwambia atoke na aende asiwahi rudi huku.
Asiwahi rudi hapa. Simtaki hapa. Juu hapa hata hakuna kitu yake hapa. Hizi vitu nimenunuliwa, nimenunua na pesa yangu, na zingine ni Steve ndiye amenisaidia kununua hizi vitu za nyumba. Hapa hakuna kitu yake. Vitu zake ziko Gishagi. Mimi hakuna vitu nilitoa Gishagi.
Na ni gani hizo nimesikia hapa akisema ati mgawane?
Hiyo ni ujinga ako nayo, hakuna kitu yake hapa. Vitu zenye nimenunua, nimenunua zangu na pesa yangu, na zenye sikununua zingine ni Steve ndiye alininunulia. Juu Steve ndiye alinitoa Gishagi. Kwa hivyo hakuna kitu yake hapa. Simuhitaji hapa tena na sitaki bwana. Na kama simtaki, mama yake anakuja kukalisha nini hapa? Na ndio maana nimemfukuza hapa kwangu hakai. Simtaki mimi. Nimemalizana na yeye. Acha nikae hivyo.
Hawataki kamwe.
Hapana, nimemalizana na wao. Wacha mimi ning'ang'ane na maisha sasa yangu. Juu hata huyo bwana ni wa nini? Mtu wa kukupea stress, unamhurumia na haoni hivyo. Unamhurumia, si ati ni mtu mwenye ako kazi. Hana kazi, hata kazi yenye ako nayo tu ni kazi tu kidogo. Si ati ni kazi yenye anaweza kukuweka maisha mzuri. Na unamwambia arudi nyumbani, si ati unamwambia arudi ati juu ya venye ako na pesa, juu ni bwana yako, lakini alikataa. Nifanye nini? Simutaki. Mahali kwenye tumefika na yeye, simtaki tena. Kwanza ile time yenye nilienda nikalala hosi, wakaanza kusema ati hata nikufe. Hiyo wakati ndio nilimalizana na yeye, nikajua hawa watu ni wanyama. Hawa watu ni wanyama.
We,
Siwataki. Siwataki karibu na mimi.
nimeamua kabisa.
Kabisa sitaki. Sitaki. Simtaki hata kidogo. Wajue kenye wataenda kukaa na mamake, wakitaka kukua chokora wakue chokora. Si hata mimi waliniambia niende. Si hata mimi waliniambia niende, wakitaka kukua chokora wakue chokora. Kuna mahali kwenye mimi na nini. Sitaki kujua mimi. Si hata mimi nimesaidiwa na watu. Kama sio hivyo saa hii ningekuwa nimezikwa. Ningekuwa nimezikwa juu hata watoto wangu wote walienda wakawa poison wote. Sasa hata huyu kijana mwenye nimetoa nyumbani juzi, alikuwa saa hii hata ndio naona huyo mtoto sasa ameanza kurudi kwa mawazo ingine. Alikuwa ananiambia venye shosho yake alikuwa anampea maneno maneno, wakimwambia venye mimi ni mbaya. Wakiniambia ati mpaka venye nachukianga baba yake. Mpaka sijui nini. Maneno mingi, hata maneno hata mtoto hafai kuambiwa. Na ni shosho yake ndio wamempea wakiwa na huyo Charity, huyo sister yake. Hebu niambie, na hawataki alafu tena wakufuate tena. Hivyo tu wenye wamenichukia si wakae na wakae kabisa. Siwataki. Siwataki hata kidogo, wakae na wakae na huko kabisa. Hapa ni kwangu, wacha nikae hivyo nikiwa peke yangu. Sasa hata sina mtoto wa kushinda akinisumbua hapa. Watoto wangu wote ni wakubwa. Sina mtoto, nimebakia tu na huyo peke yake. Siwache nikae na huyo. Sitaki mtu mwingine hapa kwangu. Nimechoka kukaa na wanaume kwa nyumba hata. Kama hiyo ndio inaitangwa ndoa, wacha iishe. Siitaki. Siitaki. Kama hiyo ndio inaitangwa ndoa, wacha ikae. Nimesema hapana.
We, my great people, nisaidieni hapo kwa comment, kwa sababu penye inafika sijui tuseme nini, ila tunaambia God aendelee tu kutupea mwangaza ambayo ilikuwa imefichwa. Yes, Mama Charity, mimi nitakwambia mara ya pili. Why don't you forgive your mom? Remember it is your mom. Juu hata nikikuuliza swali moja, kuna venye uliniambia hamkuwa mnasikizana na wazazi wako kwa sababu walikuwa wamekukanya uachane na Maina, haukuwa unasikia.
Nikasikia leo umesema mlienda mkaongea na mkasikizana. Sina hata nakumbuka ukinipigia simu ukiniambia mlirudiana na mambo ikakuwa sawa. Kwa nini usiamue pia wewe usahau na hiyo mambo, uwasamehe ama usamehe mother in law?
Saa hii tumesikizana na mama yangu juu venye ameishi kuniambia niachane na huyu mwanaume, saa hii nimesarenda. Nilienda nikaambia mam, mi mam nimesarenda. Huyo mwanaume amenichokesha kabisa. Sasa mam ameniambia kama ungefanya hivyo kitambo, saa hii tungekuwa tunasikizana. Saa hii my sisters na my brothers, saa hii wameniambia, saa hii ndio umefanya kama mtu mwenye ako na akili. Na hiyo ndio imefanya hata tusikizana na mama yangu. Ameniambia wachana na hiyo familia kabisa. Eli uishi uhai lakini wachana kushinda mkifuatana na huyo mwanaume. Kwani ni nini anakupeanga huyo mwanaume? Juu kila saa tumeishi kusumbuana na huyu mwanaume. Mara vita, mara mama yake hanitaki, mara sijui nafuruga kwao, sijui nini, eh? Kila saa hakuna wakati yenye niko na amani. Kila wakati nikipigia mama yangu simu ni kulia tu. Mamangu ameishi kuniambia wachana na huyu na mwanaume. Nauliza mama, sasa naachana na huyu na ni bwana yangu na ni mtu mwenye tumezaa na yeye, tumeishi na yeye. Sasa watu watasema nini? Eh? Lakini saa hii nimeamua. Sitaki kujua venye watu watasema, sitaki kujua venye kutaendelea. Mwenye atasikia amechoka, hata hao watoto wangu wakisikia kama hawatanifuata watarudi kwa baba yao. Lakini hakuna mwenye nabembeleza saa hii. Nimechoka. Sitaki kujua mimi. Hata kina Steve nilimwambia, mkisikia kama mtatoka huko mtoke, kama hamtatoka shida yenyu. Saa hii maisha, saa hii nimeamua ni yangu na ni yangu peke yangu, si yangu na mtu mwingine. Ni yangu na ni yangu peke yangu. Hatutafuatana na mtu mimi. Sitaki ujinga mimi ya kushindanga hapo mkifuatana na mwanaume mwenye hata haezi hata kukupea nini ama kukusaidia na nini. Nashinda mkifuatana na mwanaume, si pesa uko nayo, ni kumpenda tu bure tu hivi. Kumpenda tu bure tu hivi.
Ilikuwa first love.
Mimi nilikuwa nampenda. Kwa hivyo si ati ni venye ako na pesa ndio inafanya ati nishinde nikifuatana na yeye. Si waangalie uone hata saa hii mpaka sura ametupa, sijui nashinda nikifuatana na kitu kama hiyo ya nini. Eh? Ai. Saa hii nimechoka, wacha nikae peke yangu.
It's okay guys, we can't force. Tunasemanga kwa Senior Dave, we will never force anything. Ile kitu tunafanyanga ni kuambia God. Director, kuna kitu unasema?
Sikia, hapo utakata. Venye usema na by the way wamekosana huko si kwa ubaya, but nimekuja nao waka hapa nje, alafu hawaingie tu kwa seti mkiingia na
Pana. Hii tumeifanya after tumefukuzwa. Wamefukuzwa tukabaki na yeye.
Oh, sawa basi.
Umegeti through?
Sawa sawa.
Yeah, so guys, tunasemanga ile kitu si tunafanyanga ni kujaribu letu lote to make sure kila kitu imekuwa sawa. Mama Charity msimamo yake imekuwa ni mother in law ajipe shughuli na aende ajipange, naye Maina aende akae na Charity. Sijui maoni yako ni gani? Wacha tu advise Mama Charity hapo kwa comment. Si ndio guys, we love you as Senior Dave team.